Wakati Gigi akiwa kule nchini Kenya alifanya mahojiano na moja ya kipindi ambacho kinafahamika kama Chat Sport, na kati ya mambo ambayo aliulizwa ni kuhusiana na ishu ya yeye na aliyewahi kuwa mpenzi wake yule Mnigeria, ambapo kulikuwa kuna video ilitrendi sana kipindi ilipofanyika event ya Zuchu pale Mlimani City, akionekana yeye akigombana na yule mchumba wake kama kupigana. Sasa Gigi amefunguka kuhusu hilo kidogo, lakini pia kuachana na huyu mwanaume, na kwa sasa hivi ana mchumba mpya na amempata na ni Mkenya. Hayo yote ameyajibu hapa. Sikiliza, mtazame Gigi akijibu jinsi ambavyo akielezea issue ya mahusiano yake kati ya yale yaliyopita na sasa hivi anatoka na nani.
That day I was sober, but my guy, my ex guy, he was high.
Oh, he's your ex now.
Yeah, we break up after that because end of the
Okay.
Oh,
day, it's my blood makes me do everything I want to do.
Yeah.
It's my name. I'm strong under.
Yes.
I hate to say this, but I'm the one take care for everything. So if I die,
You used to take care of him?
wow.
it's not necessary, but just know that. Kwa nikifa mimi sio yeye ananikosa. Kuna mama, kuna mtoto, I have a kid, so relationship zipo kama God amenipangia kwa kwenye mahusiano better.
Yeah.
Mm.
I'll get one. I don't need to chase this love this time.
Yeah.
This love has to chase me.
Which is you.
Yeah.
But with that, yeah.
Sababu I'm tired.
Yeah.
Drama, unajua ukishakuwa maarufu kuna vitu hutakiwi kufanya kwa hisia.
Yeah.
Mm.
Tumia akili, focus.
Yeah.
It might be that guy makes you feel like
Alimwambia nini?
Butterflies.
remember what you worth.
Yes.
Kwa sababu some things havitoki nje vinakuonyesha wewe ni mtu, yaani unaonekana wewe ni mtu mkorofi end of the day.
Yeah.
Unaonekana mwanamke ujielewi, unaonekana mwanamke ujithamini.
Yeah.
Na ukiangalia sasa mtu yuko nchini kwangu unaonekana kama unamnyanyasa. I was like, this is not fair.
Mm.
Kwa sababu mimi nilikuwa I'm going through violence in relationship and I get tired, so it's easy. But I can say I love that guy till tomorrow, but I won't be with him. I swear to God.
Oh, yeah.
I won't.
But how has that affected you as a person when it comes to hizo ma relationships sasa? Because uko pale.
Inani affect, inapunguaga kwanza, nakonda kama moja, nashindwaga kusema niko kama sasa hivi I'm sober, like nataka kulewa. I don't need to face what I have.
Oh, okay.
I don't need to admit kwamba huyu mtu sasa si wangu, na inakuwaga ni ngumu sana kwa sababu unajua always your star is you. Me, I'm a Gemini. I will say sijali, but when I'm alone najali.
Unajali sana.
Yani najali, oya nalia na
Yeah.
Yeah.
goosebumps nateteka, I'm like mimi I'm the one loving you. Lakini unabidi uelewe two things in the world. Hata baba mtoto wangu pia namuheshimu, yani ndio maana sijatembeaga tena na Mtanzania tangu niliachana naye.
Yeah. Oh, that's the reason.
Yeah, I don't date.
So umewa cancel kabisa. There's no going back to.
Tupendane jamani, ndugu zangu wa Tanzania.
There's no going back to Tanzanians anymore.
You know I want. Let things go. Alafu mapenzi anakufuata na kwa na raha. Kama alonifuata sasa hivi niko zangu Kenya na baby yuko pale.
Yeah. Uko na Mkenya?
Yeah.
Yeah.
Allah!
Hello. Praise Jesus.
Basi.
Yuko hapa kwa hii studio?
Yuko.
Nimemuona. Nimeona nikichungulia.
Mwacheni kidogo.
Oh.
Yupo, yupo. So you're happy now.
Yeah.